Of us knew why. We didn't build nothing overnight, 'cause a love like this takes some time. People swore it off as a phase, said we can't see that. Now from top to bottom, they see that we did that. Yes, it's so true that yes, we've been through it. Yes, we got real shit. Yes. See, baby, we've been too strong for too long. And I can't be without you, baby. And I'll be waiting up until you get home. 'Cause I can't sleep without you, baby. Oh, anybody who's ever loved you knows just what I feel. Too hard to fake it, nothing can replace it. Call the radio if you just can't be without you, baby. Yeah. I got a question for you. See, I already know the answer. But still, I wanna ask you, would you lie? No. Make me cry? No. Do something behind my back and then try? Cover it up. Well, neither would I, baby. My love is only up and up. Yes. I'll be faithful. Yes. I'm for real. And with us, you're always on the deal. We've been too long for too long.
Kwenye masikio yangu hakuna mwingine.
Katulija kubaleba utuchumbila kaikamata akunyowa bukalangile toisaka tumanyiza leba mbwenu twaijage leba mbwenu twaijage leba mbwenu twaijage twaijana mato mupyanzi katondo mbwenu twaijage kigando mbwenu twaijage kigando mbwenu twaijage twaijana mato mupyanzi katulija kutubaleba utuchumbila kaikamata obunyobwa bukalangile toisaka tumanyiza leba mbwenu twaijage.
Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Maria
Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nitaomba tunyamaze kimya dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka mpendwa wetu, baba yetu ambaye leo hii angekuwepo naye leo hii, nadhani pengine kungekuwa kuna hali nyingine tofauti. Kwa hiyo naomba tuinamishe vichwa vyetu chini. Kiongozi wa msafara, kwa hiyo nimuombe aje hapa aniambie nini kilichofanya ugeni ukawepo. Karibu sana.
Ndugu Luhewa, tumekuja katika nyumba hii kwa lengo moja, kuja katika posa ya binti yako. Kwa hiyo tumekuja rasmi baada ya kupata majibu ya barua uliyotuma kwenu. Kwa hiyo kama ulivyosema, tusiongee kilugha kwa sababu wengine sio wa kwetu, tutakuwa kama tunawatenga. Tuiza kwa ajili kumtoa mdala.
Asante, nimekusikia na nimekuelewa, lakini kwenye familia ya Liwewa kuna watoto wengi. Sasa unatakiwa uende moja kwa moja useme tumemfuata fulani, ili sisi tuweze kumuuliza akatuambia ni kweli mimi ndo nimesababisha hiyo kitu, kwa sababu anaweza akaja hata mwanaume hapa tukamvalisha gauni kawa shida. Karibu sana.
Asante sana ndugu, tumefiza kufuata mdala. Mdala mweni Concepta Silvanus Luhewa. Tumekuja kumfuata mwanamke ambayo mchumba Wa Robinson anaitwa Concepta Silvanus Liwewa.
Mungu awabariki sana. Naomba mnitie concept. Kaka njoo. Mhusika wa hii kitu ni nani?
Mhusika Robinson.
Mwambie aje hapa.
Karibu Robinson. Njoo mbele.
Sasa bwana, sisi tuna taratibu zetu. Robi, angalia huko. Sisi tuna taratibu zetu. Huyu ni dada yetu, ni mdogo wetu, shangazi yetu, mama yetu mkubwa, mama yetu mdogo. Kikawaida huwezi kumfunua tu kienyeji tu hivi. Alafu sangine sio mwenyewe ujue. Sangine sio mwenyewe. Wako wawili hapo. Sasa kwanza anatakiwa apatie kwa kumfunua muhusika, alafu akisha akipatia ndio inakuwa sawa. Akikosea hili zoezi inabidi tuahirishe, tulipange wakati mwingine. Sawa? Sio? Unasikia? Tunataka sadaka ya kufungua hapa, kumfunua. Kama ana aondoke. Hizi vitu nazo apatie. Sasa huyu jamaa anatengeneza rushwa huyu. Hii ni rushwa. Kwa hiyo wewe unampointia Robi isipokuwa
Hapa nilikuwa namuuliza kwamba kama ameridhika na hiyo au tuongeze.
amesemaje?
Kama sasa ameridhika na hiyo.
Huyu au huyu
Hapa
wakule, una uhakika ni mwenyewe kabisa.
mwenyewe.
Kwa hiyo watu wapige makofi.
Mwenyewe pige
Hawa huku wasipige kwanza, lazima Robi amfunue aseme ni huyu. Sawa eh? Haya Robi, endelea bwana. Ukikosea unatoa hela. Wewe sema ni huyu huyu mmoja, wewe maliza tu. Wewe ukifunua sema ni hapa hapa. So huyu. Basi. Jamani, makofi na vigelegele. Bwana. Bwana, weka.
mamba huyo huyo.
Weka. Makofi. Bwana, shika mwanangu. Bwana Mshenga ni mwenyewe. Robi mwenyewe. Hatujakubadilishia. Hizi ni ili angalau usimwone wa zamani sana. Tumemlembalemba dada yetu mwenyewe. Shangazi, wewe ondoka hapo. Sisi tuache tuondoke. Wewe nenda naye. Sisi tuache. Wewe tulikupa barua sio? Ndio tunataka majibu ya barua yetu hapa.
Tumepewa barua na tumeisoma vizuri na mwisho wa siku tumekuja na majibu ya barua yao. Kwa hiyo kama mzazi, naomba utuongoze kipi ulichokiandika na kipi tuanze nacho. Karibu.
Sawa. Jack. Ndavitaja kwanza vyote. Alafu ndio tunaendelea. Wewe mshenga mbona una haraka sana? Haya, kuna kituo cha polisi jirani hapo. Kuna faini 300,000, kuna debe la bibi 50,000, kitenge doti 3, kakashi ni 100,000, koti la babu 50,000, shuka pisi 2, majembe mawili na mpini. Jumla ya vitu vyote kwa taslimu ni milioni 3. Nikwambie kitu? Nikwambie kitu? Wanasema unaposhindwa kupanga ndio unapanga kushinda. Unajua hiyo kitu? Unajua hiyo kitu?
Yenu mtengeneza ulongo hapo kati ya Mwenga na Twenga. Andayo manya mimi. Vinda mbwai tutole yosi kabisa, kuna vindu vimoga tutangala. Mtuloli wa yenu mwalongo wenu viza tula kutali moga la ku Dar es Salaam, moga la Dodoma, moga la ku Arusha. Mtuloli.
Nevino la Marekani hiyo we.
Tulavia 1,500,000. Andila mbia taslimu.
Njoo kaka mkubwa, njoo. Mkaji wa mama hiyo.
Sogea kidogo hivi, sogea kwa hivi hapo.
Na hii hapa. Ukipita kamkabidhi mama pale.
Sogea tu hapo.
Jamani, hamna hata makofi kweli?
Sogea.
Ah, sio sawa bana. Haya twende kwa mama. Mkaja wa mama. Sawa sawa. Imekaa sawa hiyo. Imekaa sawa hiyo. Haya. Imekaa hiyo. Haya. Inayofuata kuna TRA ya. Ngumi mizimu. Bwana kaka mkubwa anapokea. Amesema anaamini, hata mimi ninaamini sana tena sana. Hamwezi mkatoka safari mkasema tunaenda kujaribu sehemu si sawa. Mungu awabariki sana. Makofi kakae kaka. Haya, debe la bibi. Sawa sawa. Pate bibi. Yule kama anapata. Kitenge doti 3. Shangazi yuko. Shangazi. Kwanza kumkumbu hapo unaweza kusema wajifanya kuna nani nani? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haya, sawa. Koti la babu. Babu bana sogea. Sio kasema oh, mimi alienda alikuwa anampenda sana zamani, ndo ashachukua hivyo kausha. Shuka. Shuka. Yaani hii kauli inabidi ibadilike. Hii ya mjomba ni mama hii unaweza kurusha ngumi mbele za watu. Asante sana. Haya. Tunamalizia na majembe mawili yenye mpini. Majembe. Sio tunalima. Sawa sawa, sawa. Hapa. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana. Mungu awabariki katika hiki ambacho mmekona. Sisi ndio makaka, naye naongea mimi naitwa Anastasius Liwewa, ndio kaka mkubwa wao wote. Sio mchezo, peace on love. Hapa bwana mama mdogo, unataka wewe usogee hapa. Rudie, alafu picha nyingine zitaendelea kwa utaratibu wetu tunaotaka sisi. Ako nayo huyo amesema nayo. Sawa. Jamani, tunaomba macho yetu yaangalie huku. Una kiswaswadu, una nini, we piga tu picha. Nani? Blaza ungemshikia kile kinani? Hicho kipochi akifungua si anatoa ile. Hiyo mkoba hiyo. Akitoa unamshikia ili asinani. Ndio maana nasema baba mdogo, shuhudia hiyo hapo kwa jirani. Mimi simo. Haya blaza, mpokee kipochi hicho. Hicho kimkoba hicho. Robi, mpe hicho ili ushike. Wajapani wanasema peace. Sio mchezo. Sasa ndio Chakula huko kiko tayari. Sio nyewe mnashangilia huko chakula kinakuwa bado. Na mambo yanakuwa sio yenyewe. Unashangaa pesa kwenda kuletea chakula. Pata picha moja kwanza hapo. Baya pata. Sogea hapo, picha moja hapo kwanza. Ba mdogo bana.
Bado zamu yako.
Tulie. Konso, naomba nikuombee Nairobi msalimie wageni. Msalimie wageni, mnakaa mnaongea. Wakati wimbo mziki unaendelea. Kuimba DJ na wewe unaweka vitu. Konso salimia wageni.
Kaka Chanel. Au nijui leo. Na practice na practice. Anaweza. Njoo mshikie. Kaka Bahati. Bahati natambulishwa. Sasa amekamilika bwana. Anaruhusiwa kuwa shemeji. Anaruhusiwa kuwa shemeji. Sasa ile ulikuwa unadai ule ushemeji bado bado. Ndugu Bijoyce.
Semeni ndizi. Piga picha sasa, mbona mimi hatuwaoni hapa? Haya, sawa sawa. Haya, sawa, tumemaliza. Wazazi. Ndio. Safi.
Tena.
Hiyo safi. Mashangazi, mashangazi. Maisha hiyo.
Tena.
Imekaa sawa.
Kuna uzito ndio, kwa sababu kukaa na mtu ambaye watu mmekuja tayari mmejitambulisha nini, sasa kukaa na yani kuna kazi kidogo hapo.
Kwanza nitoe shukrani kwa wote waliohudhuria hapa, shukrani kwa wazazi na shukrani kwa waliotusindikiza na shukrani kwa wanangu ambao tumekuja nao Sina budi kusema asante, na mambo mengine ya majukumu naona ndio mwanzo tumeanza kukanyaga hapa. Kwa hiyo tungeomba siku mtakayotupangia ya send off itabidi tuangalie cha kufanya kusudi siku ya tutakapowakaribisha kwenye harusi ndio tutakuwa tumewaachia mzigo. Sasa hivi mtusaidie kuwa mnatulindia kwa sababu tumeshafunga na hamna mtu anayeweza kukanyaga kwenye hii nyumba bila sisi kumpa ruhusa. Tunaomba mtupokee na muendelee kutulea. Sijui kama tumeeleweka. Ila baba.
Tumekuja shukuru, basi tuko tayari, tutakaa naye, tutaweza kumlinda mpaka hapo mtakapokuwa sawa. Ndio tunaomba isichukue muda mrefu zaidi, msije mkatupa wakati mgumu.
Haya, kidogo hapa nafikiri ni mambo ya technical issues. Watakaobaki kwa sababu vinywaji bado tunavyo, chakula kipo, tutaendelea kula kama kawaida.